Sawa bana Mchaga, juzi tulipokuwa kwenye ile album launching ya Young Lunya, tulipata nafasi ya kuongea na Country Boy, na moja kati ya vitu ambavyo alivisema ni kwamba mwaka huu anataka kuleta msanii wa kike wa rap, which is really nice.
La Young Lunya. Okay.
Lakini nakurudisha nyuma, nikukumbushe tu mwaka jana bana alikuja na kundi la tuseme ni kundi sio ya rap ambayo inaundwa na huyu anaitwa Six, anaitwa 10K, kuna T-Boy, Grand Greasy, something like that kama sijakosea, na kutoka kwenye lebo hiyo ya IM Music ambayo iko chini ya Country Boy.
Rap. Yeah, kundi linaitwa Fresh Boys.
Fresh Boy, yes, Fresh Boys.
Yes, kundi linaitwa Fresh Boys. Speaking of Fresh Boys bwana, ni moja kati ya kundi ambalo lilitambulishwa kwa ukubwa na watu wali expect vitu vikubwa sana kutokea kwao kwa sababu wako chini ya Country na sasa hivi wana mwaka mmoja kwenye game, sio umeelewa?
Yes. Yes.
Na kwenye ndani ya huo mwaka mmoja ukiangalia collab ambazo wamezifanya ni collab ya Bruce Africa pamoja na Moyo Central Zone.
Okay.
Sio umeelewa? Kitu ambacho imekuwa ni tofauti na matazamio ya watu. Watu walikuwa wanategemea kwa sababu wako chini ya Country, Country ana connection, pengine atawapa makolabo makubwa na wasanii wakubwa, sio umeelewa?
Yes.
Na vitu vingine kama hivyo.
Lakini haikuwa hivyo.
Lakini haikuwa hivyo. Sasa what happened?
Okay.
Kwanza wewe ulikuwepo siku tuna release kwenye Maana Yake Nini mwaka jana, au sio bana? The aim ilikuwa ni kutoa EP, lakini mzee mwenyewe alipata mawazo kwa watu tofauti tofauti, unajua, ikabidi tuanze na single release. Na sisi hapa mpaka sasa hivi huwezi amini hajatoa ngoma na Wiz na tuko naye all the time, au sio? Sisi tuliamua kujipresent sisi kama sisi kwanza, au sio bana? Kutoa nyimbo zetu sisi, kujipresent sisi kwa nafasi yetu, watu waamini kwanza kwa uwezo wetu sisi, si ndio? Tuliplan kwanza kutoa collaboration since this year, starting this year ndo tukatoa collaboration yetu ya kwanza na Bruce Africa. Kwa hiyo ilikuwa ni plan ya tangu tunaanza kutoka, tutaka tujipresent sisi mpaka pale ambapo tutakuwa tayari sasa kuanza kutoa collab. Collab ni nyingi sana. Kwa hiyo kuanzia mwaka huu tukatoa na Bruce Africa, tumetoa sasa hivi na Malume na bado tunaendelea kutoa collaboration. Nafikiri next project pia ni collaboration. Yeah.
Nauliza hapa mlipo mmeridhika baada ya mwaka mmoja panaridhisha au kuna jitihada zinatakiwa ziongezeke?
Jitihada lazima ziongezeke, japokuwa tukiangalia jana yetu na leo yetu ni bora zaidi. Kwa hiyo tukiongeza jitihada nahisi itakuwa, naweza nikasema bora bora zaidi, eh? Si ndio? Yeah, better better zaidi. Kwa hiyo nahisi ni kitu sahihi ambacho tunafanya na sehemu ambayo tuliopo ni sahihi pia. Kwa hiyo hatuko disappointed so far. Kwa tunaona ambao hata watu ambao wanatusimamia pia tunaona the way wanapambana sisi kufanikisha vitu vyetu ambavyo tunafanikisha. Kwa hiyo naamini sehemu ambayo tuliopo ni sahihi na tutafika mbali ndani hata huu mwaka mwingine ambao unakuja, tutafika mbali na tutafanya vitu vikubwa zaidi.
Yes, kama umekuwa ukifuatilia muziki wa hip hop hapa Tanzania, kama hapo nakwambia kwamba tulishakubarikiwa kuwa na kundi la hip hop la OMG, sio umeelewa, ambao walikuwa ni young na walifanya vizuri sana.
Yes.
Salmin Swag, Young Lunya pamoja na Conboi waliua sana, yani ilikuwa ni moja kati ya kundi ambalo lilifanya poa sana, sio umeelewa eh?
Yes, very much. Yes. Na watu wengi tuliamini kwamba inawezekana kabisa hili kundi la ambalo lilikuwa introduced na Country Boy pengine lingeenda kuziba lile pengo la OMG ambao tulikuwa tunatamani pengine, kwa sababu ni muda mrefu hatujawaona wakifanya vitu vingine kama hivyo. Lakini kwenye huu mpango unaonekana kama kuna design hivi umefeli, kwa sababu mwisho wa siku malengo yale watu sisi tulikuwa tunayaona, matarajio hayapo.
Matarajio tuliokuwa tumeyaweka kwa Fresh Boys ni tofauti na matokeo ambayo tumeyaona.
Yes.
I'd say kwamba again, nahisi nishawahi kusema sijui wapi, ila sisi we have our own path. Sisi tunapita njia yetu. Sisi hatuna mpango na huo mdomo ambao una pengo la OMG. See, I think kuna watu watakuja kuziba mapengo yetu after we dead. Sasa hivi sisi hatu stress kuhusu OMG, hatujawahi kuwaza kama tunatakiwa tuzibe pengo OMG. The guy itabidi I look deep into it. Sisi ni Fresh Boys na tunatengeneza our own legacy, na nahisi sisi ni bora kuliko OMG, man, kuanzia sound, kuanzia how tuna create nyimbo. I mean, mwangalie T-Boy 6 na Jeezy, tunafanana na all timers. No man, I think sisi ni kizazi kipya. I think watu wategemee kitu kipya, kitu tofauti. Sidhani kama kutufananisha na OMG ni sawa kwa sasa hivi au kuziba pengo lao. Brr, man, hapana mzee. Sisi tunafanya kama let's say mziki wa bongo ni mdomo wa mtu, ndo OMG kuna pengo la OMG, si basi tupo kwenye mdomo wa the whole international market ya mziki. Sisi tunafanya mziki wa dunia nzima. Kwa hiyo labda kama kuna pengo kwenye mziki wa dunia nzima tunaziba actually right now, that's what we're doing. Yeah, lakini so far I think hatuna mpango wa kuziba pengo kwenye mdomo wa boya yoyote. You know what I'm saying? Yeah.
Of course, tumewasikia vijana Kalamedi wanasema kwamba wao wasifananishwe na OMG kwa sababu OMG walifanya vizuri kwa wakati wao na wao pia they are doing good kwa wakati wao huu ambao wako sasa hivi.
Okay. Okay.
Lakini what's your view? Unaona kabisa kwamba are they doing good?
Mi naweza nikasema ukija ukiangalia ukubwa wa OMG na ukubwa wao, mbali na kwamba hata waliachana, japo wanasema si kwamba kundi bado lipo, lakini mbali na kuachana kila mmoja amesimama yani kwa ukubwa.
Simama kwa ukubwa wake.
So ni ngumu kusema kuwa compare kwa sababu mwisho wa siku unakuja kuona kwamba mtu kama Lunya anafanya vizuri, amesainiwa kwenye lebo kubwa. Mtu aweza akakusaini tu kwenye lebo kubwa kama haamini uwezo wako. So kwa wao I think they need to be humble kwa sasa hivi, kwa sababu bado kujifunza pia.
Kujifunza pia na kuendelea kupambana.
Kwanza the fact kwamba wao kufananishwa na kuweza kufikiriwa kwamba wanaweza wakaziba pengo ni kitu kikubwa sana. They need to be humble.
Kabisa. Na wafanye vitu vikubwa.
Yes.
Unajua bwana, kwenye haya maswala kidunia ni kikawaida tu kwamba kuna mtu mzima anaweza akawa ameenda kwa umri, lakini pia uwezo wake unaweza usiwe sawa na umri wake, au sio? Lakini pia kuna mtu ambaye anaweza akawa na umri mdogo lakini akawa na vitu vingi. Kwa kitu ambacho naamini, kwa sababu sio wenyewe kabla ya kuwa mainstream au kuingia mainstream tulikuwa tunawaangalia watu kama hao, sio? Kuanzia kina Country ni watu ambao wameanza kufanya hii rap ambao sisi tunaifanya sasa hivi, au sio? Lakini mpaka sasa hivi kuna vitu Country sisi anatuuliza, anamuuliza T-Boy, oya hapa kuna hivi kuna hivi, kwa sababu pia muda unaenda na kadri ya muda unavyozidi kwenda mambo yanazidi kubadilika. Anaweza akaa yeye alikuwa anafanya game yake kipindi hiko kwa wakati ule alikuwa noma, lakini game ya sasa hivi inaweza ikawa inamshinda, au sio bana? Kwa hiyo as much as sisi tulijifunza kutoka kwake na hao wote OMG wakina nani, au sio bana, na hao wana mengi ya kujifunza kupitia sisi, sawa bana. Na ukiconsider kwamba ni watu ambao tumekaa nao sana, ni kama family wote, wakina Lunya, wakina Conboi, Salmini, ni watu ambao mpaka sasa hivi tunapigiana simu tunaongea. Kwa hiyo of course kuna vitu vingi sana wao wanajifunza kutoka kwetu na sisi tunajifunza kutoka kwao.
Tia neno hapo, lakini sio la ubaya au ni kuchochee.
Weka chumvi. Actually unajua mtu akisema kwamba naweza nikaongezea hapo kwa 10K alipokuwa naongelea kuhusu kuziba pengo. Kila mtu ana opinion yake, unajua mtu hazuii kuwa na opinion. Sawa. Na sisi kama anavyosema Six pia ni kwamba ni watu ambao tulikuwa tunawaangalia, lakini pia sisi wenyewe tulikuwa tuna maono yetu. Yani ukiachana na ile kwamba okay, na huyu jamaa anani inspire au watu fulani hao wanani inspire mimi kufanya hichi kitu 1 2 3, lakini pia mimi mwenyewe na imagination zangu na vitu vyangu na malengo yangu ambayo nataka nifikie. Kwa hiyo wanasema ile akili ya kupewa unachanganya na ya kwako. Yeah. Kwa hiyo wamechangia sisi kupata kitu hichi ambacho tunacho sasa hivi, lakini pia sisi tuna chetu ambacho tumechanganya na hivyo ambavyo vya kwao tumevipata kwao, tunapata kitu kipya pia kwao, nao pia wanaweza wakapata kitu kutoka kwetu. Yeah.
Bwana, OMG ya miaka ya nyuma na Fresh Boys ya miaka ya sasa, ipi kali?
Oh,
Ni kama nimechochea hivi hapo.
wewe tu. Mimi kiukweli yani nisio mwazi kwa sababu sometime hata watu wanao, I mean nisiwe muongo. Nisiwe muongo. Unajua pia watu ambao wanakuwa wanachochea kuhusiana na haya mambo wanakuwa hawaelewi the real situations, au sio bana? Currently, au sio bana? Sisi tunafanya vizuri kwa nafasi yetu, au sio bana? Tunafanya vizuri na uzuri hata wao wenyewe wana appreciate sisi kitu tunachokifanya, au sio? Wangekuwa hawajui sisi kitu tunachokifanya wasingekuwa wana appreciate. Sio kwa ubaya kama ambavyo wengine wamesema. Sisi tunafanya kwa njia yetu sisi new generations, tunapita njia ambazo sisi tunazitengeneza kupitia vitu tulivyojifunza nyuma, sijui unaelewa. Hata wao pia vitu wanavyovifanya hawajavifanya tu hivi hivi, wamekuwa inspired na vitu fulani, au sio bana? Kwa hiyo mimi nasema tu shout out kwa wao, lakini sisi kwa nafasi yetu tunafanya kwa njia ambayo sisi tunaona ni noma na obvious na ni noma kweli, sio kwamba yani ni uongo. Na no disrespect.
Six anafananishwa na Pantro. Kwa nini?
Mi ndevu hiyo, si unaona tu hata muonekano. Mi ndevu hiyo unaona muonekano wake na nywele nini, na hisi ndo watu wengi wanamfananisha hivyo. Yes sir.
Mmoja wa memba Wa kundi lenu akifananishwa na msanii mkubwa Pantro, hii ni kama, kwa sababu nyinyi ni wasanii wa hip hop, ni kama inawachoresha, ni kama inawadisturb, au mnaona ndio upepo mnatakiwa muondoke nao?
Okay, mi nahisi ni it's okay kufikiria kwenye view ya mtu ni sawa mtu kuangalia kwenye engo yake kitu au kumwangalia mtu kwenye engo yake. Kwa so far me I think ni process na anajifunza, anaweza kumfananisha Six na Rose yeye 2026, perhaps Midevi itakuwa zaidi hapo. Unajua, kwa yeah, I guess it's a process. Kufananishwa na kunini, it's a process to me.
Mjomba, inakukata ama?
Amna, sana sana naona watu wengi wananifananisha muonekano, sio mziki, yani sio kimziki, japokuwa yani hivyo inategemea pia, sababu kuna mtu mwingine anaweza kuambia umefanana na Roma, sijui mwingine anafanana na nani, unajua. Lakini sidhani kama ni kimziki, lakini pia sio ni kitu ambacho kinanikata kwa sababu ndo tulivyoumbwa, au sio bana? Wanasema binadamu wawili wawili, au sio? Kwa hiyo sio mbaya, na ukiconsider kwamba Patoranking ni msanii mkubwa, ashafanya vitu vingi, it's a good thing, sio kitu kibaya.
Bwana, tushauriane kama kamati, anyoe asinyoe ili tuondoke na crowd yetu.
Bwana, hizi aziache, maana muonekano wake tunaujua akiwa ana ndevu. Kwa hiyo hizi bora zibaki.
Muonekano wake unakuwaje?
Anaweza akapoteza max kwanza.
Au akafanya kundi liumbe?
Hatari sana. Hizi inabidi ziachwe kwanza. Yeah.
Kuna goma hapo ameshirikishwa Moni Central Zone, Malume. Niambie kwa nini na majina mawili? Unaona kwenye brackets ghetto, lakini inaitwa Tupa Kule. Ukiangalia Tupa Kule na ghetto ni vitu viwili tofauti. Ghetto inahusisha sehemu na ni watu wanaishi na ni kundi la watu, lakini Tupa Kule ni kama kuna mchongo huko sawa, afu nataka kumkanyagia hivi. Simenielewa. Kwa nini ina majina mawili? Inanipa picha kwamba Maniga mlikuwa mnavutana kwamba bwana hii bwana hii, yani ilikuwaje mpaka wimbo mmoja ukatoka na majina mawili?
So far jina la nyimbo ni Tupa Kule, lakini kama unavyosikia chorus, ukimwambia mtu uimbe sasa hivi ghetto, hata utasikia hata ghetto ghetto. Kwa hiyo ni kitu ambacho kipo catchy. Kwa hiyo tumeweka urahisi, tuseme kama ni mtu anaitafuta kuna ngoma bana inaitwaje, Tupa Kule ni sio kitu rahisi kucatch, japokuwa Tupa Kule ndo main theme ya nyimbo, kwamba choko choko na mambo mengine yote tunakataa, ni tunakataa hayo mambo sawa, lakini ghetto ndo neno rahisi kucatch au hata mtu kukumbuka kwamba oh, ile ngoma inaitwaje ya Fresh Boys na Malume. Mtu ukimwambia ghetto inakuwa ni rahisi kuikumbuka yani, au kuipata kiurahisi. Yeah, kwa hiyo hakukuwa na mvutano wowote, ndio maana umeona jina ni Tupa Kule, ghetto ipo kwenye mabano. Yeah.
Imewa disappoint kiasi gani kwa kuto kuwepo Marume Moni Central Zone kwenye video? Na kweli kwa namna ambavyo tunavyoishi alistahili kuto kuwepo au kuna migogoro ilitokea hapo?
Kwanza actually hiyo video ambayo tumeiweka YouTube hatukupanga kushuti kwanza. Ilikuwa tumepanga kushuti promotional videos mara ya kwanza. Na by the time tumemcheki Malume kwamba okay, tumebadilisha mawazo, tunataka tufanye hata lyric video, yeye alikuwa amepata ratiba, alikuwa ana show Iringa. Kwa hakuweza kutokea, tukasema sio kesi kwa sababu mipango ya kushuti official video ilikuwa tayari imeshawekwa. Kwa hata hii tutakavyoachia audio, tutakavyoiachia na hii lyric video itakuwa haina shida. Kwa hiyo official music video tumeshuti na alikuja, alitokea na ni noma sana. Yani ni noma sana. Kwa hiyo haija tu disappoint kwa sababu ilikuwa ni part ya promotion ya ngoma na ukizingatia ngoma ni ya kwetu, kwa hiyo tukasema tutaendelea kupush hivyo hivyo. Kikubwa plani zipo za kushuti official, kwa hiyo fresh tu tutatisha na tumetisha kweli.
Don't miss Refresh every Monday to Friday, 6 p.m.